Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Mheshimiwa Mkuchika, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Polepole, Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, Katibu Mkuu Utumishi, Mheshimiwa Injinia Joseph Nyamuhanga, Katibu Mkuu TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Kusulika, Katibu Mkuu Ikulu, waheshimiwa maofisa watendaji wa kata, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, karibuni sana. Ndugu zangu watendaji wa kata, nimeshatoa karibu yangu kwenu hapa Ikulu, lakini kama alivyozungumza Katibu Mkuu Utumishi, kikao hiki ni mwendelezo wa vikao ambavyo nimekuwa nikivifanya na viongozi mbalimbali wa serikali. Sisi wote tuko pamoja, na ndiyo maana ninachowaomba ndugu zangu, tuyasimamie haya. Tembeeni mkijiamini. Ninajua nilipowaita wapo watu hawakufurahia. Anaita mpaka watendaji wa kata wa nini? Najua wako wengine hata katika kusafiri mmepata shida kweli. Ziko wilaya ambazo zimetoa mpaka magari wakaletwa, lakini zipo wilaya, kwa mfano Kyerwa, ninaambiwa wamepewa 150,000. Sifahamu kama ni kweli. Ili waje nayo hiyo walale Bukoba, halafu watafute nauli, labda kama walibadilishiwa, sifahamu. Tanzania oye! Sasa iweje treatment ya mtendaji wa kata wa Dodoma waliopewa basi na wako 41, nasema uongo? Wakati treatment ya mtu mwingine mahali fulani ametoka kwanza kwa kulazimisha tu, kwa mateso, wakati wote wanafanya kazi moja na ni Tanzania moja. Nataka niwaeleze ndugu zangu kwa uwazi sana. Haya maneno hawawezi wakayafurahia sana mabosi wenu, lakini mimi ndio bosi mkubwa kuliko wote. Kata oye! Au nimewachosha mno? Au ninawachosha mno, ninawafundisha mno haki yenu. Ninafanya haya ndugu zangu kwa sababu ninawapenda. Ninawapenda kwa sababu lengo langu mimi ni kujenga Tanzania ya kiukweli, kujenga Tanzania yenye uzalendo, kujenga Tanzania ya watu wanaojitambua. Hatuna baba wala mama nje ya Tanzania. Tanzania itajengwa na ninyi. Na bahati nzuri ninyi hapa wengi ni vijana. Ninyi wengi ni vijana.
Ninyi ndio viongozi wa baadaye. Kazi ya utendaji wa kata usidharau. Nimekuwa na mtu amefanya kazi ya utendaji wa kata akafikia kwenye level ya uwaziri. Aliyekuwa waziri wa biashara Kakunda, si ndio? Joseph Kakunda alikuwa mtendaji wa kata Manzese. Amefanya kazi kwa miaka 4, lakini amepanda mpaka akafika kwenye level ya uwaziri wa viwanda. Kwa hiyo kazi yenu hii msidharau ndugu zangu. Hii kazi ni very potential. Alafu kiukweli ukianzia down, yani unakuwa a very potential leader baadaye. Mheshimiwa Mkuchika hapa amefanya kwenye awamu zote 5. Mheshimiwa Mkuchika huyu amefanya kwa Nyerere akawepo, akaja Mwinyi akawepo, akaja Mkapa yupo, akaja Kikwete yupo, nimekuja mimi yupo, atakuja mwingine yupo. Na kuanzia kwenye kazi ya uwaziri. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia ndugu zangu watendaji wa kata, ninyi si watu wadogo. Fanyeni kazi zenu kwa ujasiri mkubwa, mkijua you are really very potential katika development ya nchi hii. Na ndio maana tumemix katika watendaji wa kata. Tumechukua wengi wenye degree. Wako humu wenye degree, hampo wenye degree humu? Wapo wenye diploma, wapo na wale wengine ambao wana experience kubwa, wana certificate, ambao wamefanya kwa muda mrefu. Sisi wote ni grupu moja, tunajenga nyumba moja ya maendeleo kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo ninyi kwa vile mnafahamu dira ya serikali na jitihada mbalimbali zinazofanywa pamoja na miradi inayotekelezwa, yasemeni hayo kwa wananchi. Waelezeni wananchi kuhusu miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali pamoja na miradi midogo midogo iliyoko kwenye maeneo yenu. Msikae kimya na kuachia watu wasio na nia njema wazungumze. Mkikaa kimya ninyi, wapo watakaosema mtajenga kituo cha afya kwenye kata yako, watasema hiki kituo cha afya ni msaada kutoka nje, wakati umekisimamia wewe na ploti umeitafuta wewe. Utajenga kituo cha afya kwa milioni 400 au milioni 500, watasema kituo cha afya hiki kimechukua milioni 800. 400 amekula huyu mtendaji wa kata na wataalamu wake, au amekula CCM, wakati tangu uhuru kituo cha afya hicho hakikuwepo. Fafanueni. Ilani inayotekelezwa sasa hivi ni ya CCM, wala msidanganyike. Katika maeneo yenu mengine, hakikisheni pia mnawahamasisha wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo, ikiwemo shughuli za kujitolea. Kujitolea huwa hatujitolei damu tu. Moyo wa kizalendo wa kujitolea ni lazima ujengwe miongoni mwa Watanzania. Himizieni wananchi kufanya kazi. Hata kwenye maandiko wanasema asiyefanya kazi na asile. Na ndiyo maana katika taarifa ya leo nilikuwa naipata siku mbili tatu zilizopita, mkoa unaoongoza kwa kuzalisha chakula Tanzania ni Ruvuma.
Mkoa wa pili ukafata ni Rukwa. Mkoa wa tatu Songwe. Huo ndio ukweli kwa takwimu zilizotolewa na waziri wa kilimo. Sio lazima wote muongoze kwa kulima. Inawezekana kuna mkoa au kata unaongoza kwa uvuvi haramu kwenye ziwa Victoria. Inawezekana kuna mkoa unaongoza kwa kujenga viwanda kama mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kila mahali wanaongoza. Inawezekana kuna mkoa unaoongoza kwa mapigano ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo kila mmoja wenu hapa kuna eneo lake analoongoza. Sasa kuongoza kuwe kule ambako ni positive, sio negative. Kwa hiyo muendelee kuwahimiza wananchi kwenye shughuli za kazi. Na hata kwenye maandiko anasema na asiyefanya kazi na asile. Kama ni kulima walime, wazalishe mazao mengi. Lakini pia muwasaidie wananchi kupata soko zuri la mazao yao. Waelekezeni wananchi wasiuze mazao yao kwa hasara. Vile vile muwahamasishe kuchangamkia fursa za kazi na biashara kwenye miradi mbalimbali inayotekelezwa kwenye maeneo yenu. Nitashangaa sana mahali ambako panajengwa Stigras, ambapo serikali inatumia zaidi ya trilioni 6.5, ambapo pataajiriwa maelfu ya Watanzania. Waje watu kutoka nje ya nchi ndio waje wafanye kazi kuliko watu wa maeneo yale. Nitashangaa. Na kweli nitashangaa. Nitashangaa nione mradi wa standard gauge, reli ya kisasa kabisa inayojengwa katika nchi hii kwa gharama ya trilioni 7.5 ambazo zinatolewa na serikali 100% kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na baadaye itaendelea katika maeneo mbalimbali. Wahusika watakao kuwa wanashiriki kwenye ujenzi mle, mamalishe, vibarua, wasitoke kwenye maeneo ambapo training itapita. Nitashangaa kwa sababu ninyi ndio mna jukumu la kusimamia hata vijana wenu katika kupata ajira pale, kwa kuwadhamini kwamba mimi ni mtendaji wa kata, nimesaini. Kama unahitaji watu watano, basi watano wanatoka kwenye kata hii hapa, hawa hapa. Wale wakifanya kazi, effect yake kwenye multiplying effect kwenye kata yako yatakuwa makubwa. Akifanikiwa akapata fedha kule, akaja akajenga nyumba, atajenga nyumba nzuri. Hata kama alikuwa hajaoa, atapata mwanamke anayemtaka yeye, mwenye maforoji anayoitaka. Kama anataka mwanaume, anaweza hata akamtolea mahali, kwa sababu siku hizi wanawake wanawatolea mahali wanaume. Nasema uongo jamani? Nasema uongo wa kina mama? Linawezekana. Sasa umempenda na hana hela ya kujitolea, unamtolea huko, alafu unamtumia vizuri kwako. Na ndiyo maana ninaambiwa vijana wa siku hizi wanapenda wanawake wenye magari. Hiyo ndiyo ukweli. Ili kusudi mwanamama akienda kazini, yeye anaendesha huko gari. Kwa hiyo inawezekana watendaji wa kata wa kina mama wenye magari, magari yana vijana wenu kule wanacheza nayo. Ndugu zangu watendaji wa kata, ninaomba mtambue kuwa ninyi ndiyo kioo cha serikali katika maeneo yenu.
Mkijihusisha na vitendo vilivyo kinyume na maadili, sio tu mnachafuka ninyi, bali mnaichafua serikali nzima. Nafahamu kuwa wengi wenu ni waadilifu, lakini baadhi yenu bado wanajihusisha na vitendo vya rushwa na ubadhirifu, hususan katika masuala yanayohusiana na migogoro ya ardhi na migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Mathalani, mwananchi anakuja ofisini kwako kukueleza kero ili atendewe haki, lakini badala ya kumtatulia hiyo kero, wewe anamuongezea kero kwa kujenga mazingira ya rushwa. Taarifa hizi tunazo, hata hapa nilipo ninazijua nondo zenu, lakini sizitaji ili upepo uendelee kwenda vizuri. Zingatieni swala la sheria, katiba na kanuni za nchi katika kutekeleza majukumu yenu. Mkasimamie haki. Haki itawalinda. Haki inaenda pamoja na amani. Haki inaenda pamoja na utukufu wa Mungu. Kasimamieni haki. Kazingatieni sheria. Kasimamieni katiba ya nchi pamoja na kanuni za nchi. Msizivunje. Ndugu zangu, yako mambo mengi ambayo ninatazungumza na ninyi hapa. Nitawasikiliza ninyi pamoja na changamoto zenu. Sasa sifahamu kama muda utatosha sana, lakini na uhakika tutazungumza vya kutosha. Lakini mtambue ninyi ndio watendaji wakuu kwenye kata. Miradi yote iko chini yenu, muisimamie. Makusanyo ya fedha na mapato myazingatie. Mzingatie pia kwamba ninyi mnamwakilisha dedi katika kata zenu, lakini mkashirikiane pia na watendaji wa vijiji ambao wako chini yenu. Ninyi ni walinzi kama nilivyozungumza kwenye kata, lakini ninyi ndio wasimamizi wa watumishi wa umma katika kata zenu. Mtumishi yoyote aliyoko kwenye kata yako, wewe ndio msimamizi mkubwa wa watumishi katika kata ile, no matter ana cheo gani. Kama wewe uko kwenye kata hiyo na katika kata hiyo kuna waziri, kwenye kata yako kuna RC, kwenye kata yako hiyo kuna mkurugenzi wa wilaya, kwenye kata yako hiyo kuna nani, wewe ndio msimamizi wa utumishi katika kata hiyo. Usiogope kumlima na kumwandikia recommendation hata kama anakuzidi cheo, kwamba katika kata hii ninamuona mtumishi huyu anaenda kinyume na maadili ya kazi zake. Na ukimuona ni mkubwa sana, ili mradi usimuonee, piga nakala hata kwangu. Lazima watu tujifunze kuogopana. Kila siku anapigana kwenye baa iliyo kwenye kata yako, mpaka mwenye baa anaifunga baa kwa sababu ya mkubwa fulani, unaacha kumripoti.
Kwa sababu unajua ukimripoti kwa wale walio chini yake au nini, watakusumbua. Charaza kalamu yako. Na ndio maana watendaji wa kata wote wanajua kusoma na kuandika na wana signature zao. Ninyi si watu wadogo. Inawezekana mkawa na maumbo madogo, lakini ninyi si watu wa kudharauliwa. Anaweza akawa wanawazidi mshahara, lakini ninyi kamwe msidharaulike. Na ninyi msitangulize kujidharau, kwa sababu matatizo mengine ninyi wenyewe mnajidharau. Unajiona you are too weak. You are supposed to be very strong. Ili mpractice haya ninayowaeleza. Otherwise kuwaita kwangu hapa nimepoteza muda wangu. Nataka mkitoka hapa mkaseme we are strong and we are going to do a strong thing. Ninyi mnaweza. Ndugu zangu, sidhani kama ni wakati mwafaka wa kuzungumza sana na kupotezea muda wenu. Nipende kuwashukuru tena sana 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 kwa kuja kwenu. Narudia kusema hapa ni kwenu. Hapa ni kwenu. Mimi ni mpangaji tu hapa Ikulu kwa muda, lakini mnaoamuaga nani aende kwenye Ikulu ni ninyi na Watanzania. Kwa hiyo kamwe siwezi nikafika hapa nikaanza kujiona kiburi. Hapo wamekaa mpaka Wajerumani. Hilo jengo limejengwa na Wajerumani. Wakaja Waingereza wakakaa. Akaja Nyerere akakaa. Akamaliza miaka yake 27 ijui ngapi akaondoka. Akaja Mwinyi amekaa akaondoka. Amekuja Mkapa amekaa akaondoka. Amekuja Mzee Kikwete amekaa ameondoka. Na mimi nitakaa nitaondoka. Atakuja mwingine. Kwa hiyo Ikulu ni mahali pa Watanzania. Ndiyo maana sikusita mimi kuwakaribisha hapa. Ninajua mko mahali safi, salama na ni mahali penu. Na nilifikiri ni eneo hili tu ambapo naweza nikakaa na ninyi tukazungumza vizuri. Kwa sababu saa nyingine ninapokuja wilayani kule hata mikoani wala hawawasogezi sogezi karibu na mimi. Wanawaweka mbali. Sasa leo wanaowaona wajue mimi nimewasogeza hapa karibu karibu na ninyi. Ndugu zangu watendaji wa kata, karibuni sana, ninawashukuru sana. Mungu awabariki watendaji wote wa kata Tanzania. Mungu zibariki kata zetu zote, na Mungu awabariki watendaji wote, na Mungu awabariki Watanzania wote.
Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.